Bila kupingwa. Na hiyo ndio roho yangu imefunguka na nyinyi, na upendo yangu imeongezeka na nyinyi. So nikitembea hivi niko na furaha na nitaendelea kuwapenda zaidi. Sasa baada ya kuamua namna hiyo, nikasema basi, nono chisendi nicho ndi nacho, ngenda busa nembalisya, ngolisia bipusi byewe bilayi bye. Khufinya makanisa kama hii, khumina bamayi nga enywenywe, khumina bapapa nga baba, khumina vijana nga haha khwakani alaha. Kwa vile mumeshaamua tayari muli Walukacha unopposed. Sasa na kufinya hata bodaboda. Hiyo ndio sasa nikitembea kwa manyumba. Hii ni wakati tu saa hii sijui time ndio inaenda haraka, haraka, haraka. Nimewaletea gavana mpya. Gavana mpya. Tumewaletea gavana mpya. Manager. Mtu ile ambaye anaweza kubadilisha Bungoma hii. Hii Bungoma imeibiwa sana na wale wamekuwako. Sisi hatuna hata sindano peke yake hapa Sirisia imewahi letwa. Hata taa peke yake. Huyu gavana mpya, huyu Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi. Anaitwa nani? Tim Wanyonyi. Huyo ndio manager, atakuja kumanage na kubadilisha Bungoma ili wamama wajisikie wako nchi yao, kaunti yao, ili vijana waandikwe kazi, wajisikie kwamba wako kaunti yao, ili hata sisi pamoja na wazee tujisikie kwamba tuko katika kaunti yetu. Mambo ya mchezo, lakini wakikuja, umesema Waluke unopposed, lakini siasa iko. Mtu akijitokeza asema anataka kura, nyinyi mnakubali, mnaenda asubuhi huko, mnakula pesa na mnarudi nyumbani, mnakula pesa na mnarudi nyumbani. Mwambulile? Chisendi cha siasa sabakhubanja ta. Si mulikula Levi mkamwacha hivyo? Kwani hao wengine mkikula iko ubaya gani? Mimi peke yangu mumeamua kwa vile mimi ni mtu ya maendeleo. Saa hii tunaweka lami, contractor amerudi kwa hii barabara ya Bisunuma yanja Sirisia hapa. Lami sasa ndio hiyo inaingia. Na tuna karabati, President alitoa amri. Hii barabara ya Lwakhakha, Sirisia, Chwele, Kamukuywa iwe upgraded kubeba matrela kubwa kubwa, kwa vile ni international road. Hiyo ndio maendeleo ambayo sisi tunataka, ndio hatungepata. Tuko na international uwanja ya mpira, Mulilo International Stadium, kitu ambayo hatungepata. Tuko na mambo ya SHA. Saa hii sisi tumepewa referral hospital Bungoma. Tulikuwa hatuna, tulikuwa tunaenda Eldoret ama uende Nairobi. Hiyo ndio tulikuwa tunaenda. Sasa utakuwa unaenda hapa. Hii magonjwa yote ambayo tulikuwa tunashughulika nayo kwenda referral, madaktari, vifaa inaletwa Bungoma. Tuko na State Lodge. Saa hii huwezi enda ati tuende Kakamega kutafuta rais huko. Hata Disemba hii tutakuwa Bungoma sote, anavukia hapa mwaka. Hiyo ndio vitu ambayo tunataka.